Na Yesu asifiwe, ndugu ambao mnatufuatilia katika Morning Light ya asubuhi ya leo. Ni wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ni Askofu Eliab Sentozi kutoka Gilgal. Naomba tusome pamoja katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 22 na mstari wa 23. Biblia inasema wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu ambao tunakwenda pamoja katika programu hii, naomba niulize swali ambalo ndilo hasa somo, kwamba uko tayari kwenda na Yesu umbali gani kabla ya muujiza? Uko tayari kutembea na Yesu umbali gani kabla ya muujiza? Kristo Yesu asifiwe. Wakati nasoma habari hii ya kipofu huyu, kuna mambo nimeyaona yanahusu maisha yetu, mambo ambayo nimeona tunaweza kujifunza kwa namna hii ambayo Yesu alitumia kufanya muujiza kwa huyu kipofu katika mji wa Bethsaida. Maandiko yanasema watu walimletea Yesu mtu kipofu, wakawa na ombi moja kwamba Bwana Yesu, tunaomba umguse huyu, umponye, mguse. Yesu alichofanya ni kitu ambacho kilihitaji mtu kabla ya kupokea muujiza awe na imani na Yesu kwa muda wa kutosha, so wakati mfupi sana, kwa muda wa kutosha. Maandiko anasema Yesu badala ya kumgusa kama walivyomwomba, alimshika mkono, halafu akatembea naye kumtoa kijijini, akampeleka mahali ambapo ni nje kabisa ya kijiji. Kwa wakatembea umbali ambao haujulikani ulikuwa ni mita ngapi au kilomita ngapi, kuhakikisha wametoka nje ya kijiji, wamekiacha kijiji, wakaenda mahali ambapo si ndani ya hicho kijiji cha Bethsaida. Wakati wanatembea, usisahau kwamba mtu huyu ni kipofu, na mtu anayemchukua si kwamba wanafahamiana sana, ila taarifa zipo kwamba ni Yesu, tena mtenda miujiza. Hizo taarifa zipo ambazo nadhani kila mtu anayenisikiliza hapa anazo. Hakuna mtu haamini kwamba wala hajui kwamba Yesu ni mtenda miujiza. Hata huyu kipofu bila shaka, wakati wanamleta walimwambia, tunakupeleka kwa Yesu mponyaji, mtenda miujiza, akutendee muujiza, akuponye. Hilo alilijua kwa sababu bila shaka wakati ndugu zake wanamleta kwa Yesu au watu wowote waliomleta kwa Yesu walimwambia tunakupeleka kwa Yesu mtende miujiza. Walikuwa najua amefikishwa kwa mtenda miujiza, kama ambavyo sisi sote tunajua kwamba Yesu ni mtenda miujiza, Yesu ni mponyaji. Lakini Yesu akataka kumfundisha kitu ambacho na sisi tunahitaji kujifunza, au akamtesti, akamjaribu kwa mtihani ambao wakati mwingine na sisi tunao. Akatembea naye umbali usiojulikana kuhakikisha kwamba wanakiacha kijiji, wakaenda mahali ambapo si kijijini.
Sasa wakati wanatembea, ni mgeni kwake, wamekutana kwa mara ya kwanza. Huyu kipofu kama yeyote angeweza kuwa anajiuliza kichwani kichwani, tena kimya kimya, huyu mtu ananipeleka wapi? Kwa sababu haoni, haoni wala wanaelekea wapi, hajui wanaelekea wapi. Na je, mbona amesababisha nikaachana na walionileta hivi, huku anakonipeleka, ikitokea akaniombea nisipone na akaniacha huku, narudije? Au wamesema nimtende muujiza, lakini je, asiponiponya na huku ananipeleka mahali ambapo sipajui na sioni, nani atanisaidia kurejea hadi kukutana na wenzangu, ndugu zangu? Na je, itachukua muda gani? Nilidhani ataniponya tu kwa kunigusa, na hii habari ya kunitembeza kwanza ndo aniponye, nayo inahusikaje? Kwa nini anitembeze kwanza? Kwa nini kuniponya mpaka kwanza anitembeze umbali nisioujua, wakati nisioujua na mahali nisipopajua? Kwa nini ananitembeza kwanza ndio aniponye? Nyakati kama hizo za kutembea na Yesu tukiwa tunatarajia tarehe ya muujiza, wengi wetu tunakata tamaa hapo. Wengi wetu tunakuja, tuliamini atatuponya, tunaishia kuona uponyaji umechelewa, tunaenda kwa waganga. Wakati wa safari ya kumwomba Mungu atubariki na kumtumikia kwa uaminifu, tukiamini ndani ya safari ya huduma kwa wakati usiojulikana tusiojua, kuna siku atatubariki. Wengine tunakata tamaa, tunaenda kujitafutia baraka wenyewe kwa nguvu, maana tumeona tumemtumikia Mungu vya kutosha, na yeye amechelewa kutubariki, anaenda kutaka tuende kutembea pamoja naye huku anachelewa kutubariki. Kwenye safari ya utoaji tunatoa, tunatoa, tunatoa. Kwenye safari ya kutembea pamoja na Yesu kwenye eneo la utoaji, mwisho tunasema tumetembea mno. Mahali anatutembeza na umbali Yesu anatutembeza, anachelewa kujibu haja zetu, anakuwa kama sadaka zetu hazioni, anakuwa kama tunatoa Yesu haoni, maana hatuoni thawabu yoyote ya kutoa kwetu. Mambo yanaenda kuwa kama yanapungua na kuharibika wakati tunaenda kutoa zaka, tunatoa sadaka hizo na zile na zile na zile, halafu tunachelewa kubarikiwa. Watu wanaacha kutoa kwa sababu wanaona wametembea kwenye hii safari na Yesu naye anachelewa kufanya kile walichotarajia afanye. Safari ya wokovu kadhalika, watu wanatembea na safari ya wokovu, wanadhani haina majaribu, na wanamwomba Mungu, majaribu yanaendelea, na halafu wanamwambia Mungu, mbona wokovu sasa una faida gani? Mbona majaribu yanaendelea? Tunaomba kila siku na wokovu tunao kila siku, lakini hatuoni kama unatusaidia kutoka kwenye majaribu. Watu wanafika mahali wanaacha wokovu mapema, kwa sababu nadhani wametembea mno na Yesu, na Yesu hajawatenga na majaribu, hajawasaidia. Safari ya maombi kadhalika, watu wanaomba wanaomba, baadaye wanasema nimeshaomba mno, sioni matokeo, nimengoja muda mrefu, sioni matokeo. Lakini swali ni kwamba uko tayari kutembea na Yesu umbali gani kabla hujaona muujiza? Kipofu huyu alitembea na Yesu umbali gani kabla ya muujiza? Alikuwa radhi kumwamini Yesu, kutembea naye, na wamekutana kwa mara ya kwanza. Bila shaka amesikia kwa watu habari za Yesu, wala hajamwona Yesu kwa sababu yeye ni kipofu, hajaonana na Yesu uso kwa uso, wala hajui sura ya Yesu, lakini anatembea na Yesu kwa imani, akijua huyu anakonipeleka ni kwenye muujiza. Hatimaye pamoja na kutembea kilomita zote hizi, najua hatimaye napokea muujiza. Kwa akawa na ujasiri na moyo mkuu wa kwenda kutembea pamoja na Yesu bila kujalisha ataponywa saa ngapi na watasubiri watatembea kilomita ngapi ndo aponywe.
Hakumwambia nirudishe, naona huelekee kuniponya, mbona tunazidi kutembea tu, mbona kama huelekee kuniponya, maana ni kutembea tu, unanipeleka wapi? Mbona mimi wamekuambia, nimesikia wamekuambia uniguse, badala yake unanitembeza. Ndio kunigusa huku, mbona unanitembeza? Yule mtu akuuliza maswali kama hayo kwa Yesu, mbona unanitembeza badala ya kunigusa macho na kuniponya? Alimtembeza Yesu, alimtembeza. Mi nataka nikutie moyo, wacha Yesu akutembeze, hatimaye atakutendea muujiza. Wacha Yesu akutembeze kwenye utumishi wake, hatimaye atakuinua. Wacha Yesu akutembeze kwenye kumtolea sadaka, hatimaye atakubariki. Wacha Yesu akutembeze kwenye kutenda kazi yake, bado hatimaye atakubariki. Wacha Yesu akutembeze kwenye safari ya kumwabudu, hatimaye atakutendea muujiza, atakuinua. Wacha Yesu akutembeze kwa habari ya kuendelea kuna ibada na kutenda kazi yake, hatimaye atakubariki. Akutembeze kwenye safari ya kumwamini, hatimaye atakubariki tu. Wacha kutembea, kubali kutembea naye, kubali kutochoka kutembea na Yesu, kubali kutokata tamaa kwenye safari ya kutembea na Yesu, kubali kutokushindwa kwenye safari ya kutembea na Yesu. Hatimaye utauona mkono wake, hatimaye utaona malipo ya kutembea na Yesu bila kuchoka. Utaona matokeo ya kutembea na Yesu bila kuchoka. Utaona matokeo ya kutembea na Yesu bila kukata tamaa. Watakuzomea, mbona hupati chochote? Unazidi kutembea na Yesu, mbona hakuna unachopata? Mbona tunakuzidi? Na nataka kuhakikisha kuna siku utawazidi. Wewe vumilia tu, tembea tu na Yesu. Wanaosema wanakuzidi, kuna siku utawazidi. Wewe endelea kutembea na Yesu, utaona mkono wake, utaona uweza wake na msaada wake. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie kutembea na kutiwa moyo, kuinuliwa na ujumbe huu wa asubuhi ya leo, na Mungu akubariki sana. Baba Mwenyezi, waliokutaka kuchoka wasaidie wasichoke kutembea na wewe. Waliokutaka kuvunjika moyo wasaidie wasivunjike moyo katika kutembea na wewe. Waliodhani wametembea umbali wa kutosha, waambie bado kwamba safari inaendelea na muujiza wao uko mbele. Watapokea muujiza wao unawangoja huko mbele, bado baraka yao bado inawangoja mahali fulani. Waambie wasiache kutembea, wasaidie kuelewa jambo hilo. Baba, nasema asante kwa sababu umenisaidia kusema ujumbe huu kwa watu wako, na mimi najua umefanyika baraka kwa kila aliyopokea, katika jina la Yesu, amen.